Mara nyingine, katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion anaandamwa na shinikizo la kumtaka kung'atuka kama katibu mkuu wa KNUT. Walimu kutoka kaunti ya Nairobi na Kiambu waliandamana katika afisi kuu ya KNUT huko jijini Nairobi wakisema wanataka kiongozi asiyeegamia mrengo wowote wa kisiasa, kwani kama walimu wanafanya kazi na serikali iliyo mamlakani. Tupate taarifa hiyo. Wakiimba nyimbo za kushinikiza kung'atuliwa kwa Sossion, kundi hili la walimu linalalama kwamba Sossion hafai kuongoza muungano wa walimu, kwani tayari ana majukumu kama mbunge maalum na wala wanachama wake kama mwalimu ulipigwa marufuku na tume ya uajiri wa walimu TSC.
Sossion, you can still serve the teachers, but now in parliament. Talk on behalf of us in parliament, agitate for our rights in parliament, but in the KNUT house, please let another person be there so that he can serve the teachers full time.
The teachers can have their leader. Yes. Are you ready? Yes.
Walimu hawa wanaotoka kaunti ya Nairobi na ile ya Kiambu waliandamana huku wakipiga kambi nje ya makao makuu ya afisi za KNUT jijini Nairobi, wakitaka nafasi ya Sossion kuchukuliwa na Hesbon Otieno.
The main reason we want Sossion out is so that we can have a full-time executive secretary with undivided attention to serve the teachers in this office.
We have elected members of the National Executive Council who are supposed to follow the Constitution, Kenya National Union of Teachers Constitution, which is very right and which is very clear. And they are supposed to follow that rights and they see the way forward. But we have some of the members inside there who are already corrupted. Like now we have like goons here, people who are not teachers, throwing water to the teachers here. That is very sad for a teacher to throw water to another teacher. It looks so sad because what has the teacher done? What wrong has he done or has she done to say, "Please, our Secretary General, we respect you. Please just allow this meeting to continue until you finish with the TSC at the court"?
Aidha, kundi hili limelalamika kwamba imekuwa vigumu kwa tume ya walimu nchini kutoa fedha kwa KNUT, kwani Sossion ambaye anafaa kutia sahihi hatambuliwi na tume hiyo.
We are telling our Secretary General, you cannot serve two masters. The teachers, they have a lot of issues at this time. Mostly this time we have even the performance contract, the TPAD and other things. The teachers need a lot of attention. They want a full-time Secretary General who is so much devoted.